Mkurugenzi wa Busokelo anafanya kazi nzuri sana, lakini amejifungia, tunashindwa kumfikia. Tukienda pale tuwe na shida zetu kwa mkurugenzi wa Busokelo, wanatuzuia. Walinzi wa hapa wanasema una shida gani? Sasa shida yangu mimi ndio nimwambie mlinzi? Tofauti kipindi kile alikuwa kwenye jengo lile la mbunge, tulikuwa tunamfikia kwa urahisi. Sasa tangia ameingia kwenye gorofa humo ni shida. Ni shida. Ukiingia tu wanakuambia una shida gani? Mimi nina shida na mkurugenzi, wanakuambia tuambie shida yako ni nini? Sasa mimi shida yangu nitamwambia mlinzi? Mkurugenzi, kaimu mkurugenzi ambao upo sasa hizi, atanue upana, watu wasikilize, awasikilize kero zao huko nje. Huko nje tuna kero nyingi. Wanampiga vita sana huko mkurugenzi, anasema hafanyi kazi, hafanyi, mkali sana huyu mama, mkali sana huyu mama. Sasa tunajiuliza mkali kwa lipi? Mkuu wa mkoa, huyu mama atoke nje asikilize kero za watu huko nje.
Ache kuzuia watu kwenda kuona viongozi. Mimi pale kwangu nawaambia hata kabisa, mtu apite aje tuonane. Ya kale ni dhahabu, lakini wenye mamlaka na wenye mali ni wananchi wenyewe. Hata lile jengo ni la kwao wao, wamejenga kwa fedha zao wananchi. Kwa hiyo nitoe rai na maelekezo maalum kwamba mkurugenzi wa Busokelo pia atoke akasikilize kero za wananchi. Hilo la kwanza. La pili, asijifungie ofisini, ashirikiane na wazee, akina mama, vijana kuhakikisha kwamba anaijenga Busokelo mpya. Lakini jambo lingine, hakikisha anatoka na kwenda kutembelea miradi. Lazima akatembelee miradi na akajiridhishe miradi imetekelezwa, iko vizuri. Kwa kile tulichokikuta jana kule, na hii wilaya ina mkurugenzi, lazima ukajiridhishe kila mradi unaotekelezwa kwenye wilaya yako. Kama unatekelezwa kwa kiwango kizuri, basi unasema kweli nimetekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Lakini kwa miradi ambayo mingine ambayo itekelezwa mibaya, maana yake na wewe mwenyewe pia wahovyo. Kwa hiyo mimi natoa onyo kali kwa mkurugenzi mwenyewe na timu yake ya management ya halmashauri ya Busokelo. Mjitathmini. Sitaki mradi wowote uwe mradi ambao unahujumiwa. Fedha hizi zinatafutwa, watu wanabanana, wanalipa kodi. Zinapotafutwa hizo pesa, tunakwenda tunajenga mradi, mtu unaweka vinondo, unaweka vibidhaa ambavyo hata havina kichwa wala miguu. Alafu zile hela wanasema tumeshaweka sinki la shilingi 300,000, kumbe wameweka sinki la shilingi 20,000. Ni dhambi kubwa kumhujumu Mheshimiwa Rais. Mama watu wa halali anawapambania Watanzania. Anahangaika jamani, pesa kuzitafuta ni kazi. Wewe toka asubuhi kauze maparachichi yako, unatokwa na jasho, unatembea kilomita zaidi ya 6-7, unahangaika kutafuta shilingi 10,000, 20,000. Sasa na yeye pia anahangaika, anasugua kichwa, anafikiria kwamba hela anapata wapi ili nikajenge nyumba ya mwalimu pale Mtaba. Kwa hiyo nisisitize kwamba halmashauri hii mjitathmini na muhakikishe kwamba mnasimamia miradi kikamilifu na muhakikishe kwamba hakuna mradi unaohujumiwa. Ukihujumiwa mradi wowote tena nikiuona, hakika tutachukua hatua zingine ikiwemo sasa